Tanzania today. Tanzania today. Learning through mistakes. Wow. Learning through mistakes. Possibly we can learn through mistakes. Which is nonsense. Nonsense.
Basi sawa Pastor. Nafikiri labda mimi nikuache mimi nikafanye maandalizi ya kesho.
Basi sawa. Tuonane kesho.
Basi sawa.
Haya.
Ah, Maneno. Vipi, kwema? Maneno? Haya bwana.
Hey, mtumishi.
Karibu. Oh, Maneno.
Eh.
Karibu sana.
Asante sana mtumishi. Asante sana. Nakula tu mafuta yenu watumishi.
Karibu sana. Maneno, karibu.
Eh.
Karibu sana.
Asante sana mtumishi.
Maneno, jisikie huru.
Ah, asante. Ah, mtumishi, nilikuwa najaribu jaribu kupitia makabasha yangu hapa, lakini nikakutana na maneno magumu sana mwandishi kajaribu kutumia. Sasa nikasema nije kidogo unifafanulie kidogo mtumishi, yani sababu mpaka nasikia kichwa kinawaka moto.
Maneno gani hayo?
Eh?
Maneno gani?
Oh. Mtumishi, kwanza kabla sijaendelea, ningependa usaidie kitu. Mtumishi, mimi huwa nasikia kwamba shetani ni jitu fulani linatisha sana. Shetani ana mapembe, ana sura mbaya. Sasa mimi sijawahi kumuona shetani. Lakini nikipita huko makanisani nasikia wanamtaja shetani, shetani, shetani. Sasa nikajiuliza huyu shetani huenda mnamtafuta siku nyingi sana, labda mnashindana mtaka kumkamata. Sasa nikasema nije kwako nikuulize ili uweze kuniambia huyu shetani anafanana vipi, ili siku nikimuona nimfinye, nimkamate, nimlete kwako tumpeleke kituo cha polisi. Yes.
Maneno. Kwanza shetani haonekani kwa sura ya kawaida. Lakini shetani huonekana kwa kazi zake. Anaweza kavaa sura ya mtu yoyote amtakaye, au vazi la aina yoyote.
Oh, kumbe mimi nilikuwa sijui. Mimi nilichokuwa nakijua kwamba shetani ana mapembe. Kwa hiyo shetani anaweza kaingia kanisani.
Ndio. Shetani anaweza kuja kanisani na akakaa, kwa sababu na yeye ana nguvu.
Sasa kwa hiyo shetani anaweza basi akavaa vazi gani? Anaweza kuja amevaa vaje? Atakuwa amevaa kichawi kichawi fulani hivi eh?
Hapana. Anaweza hata kaja amevaa suti.
Oh. Ala. Wow. Mchungaji, marafiki wa kweli hung'aa zaidi wakati wa giza. Lukumba, lukumba. Lukumba, lukumba. Dunia mama. Lukumba, lukumba. Tumishi. To Mungu. Mnakula tu mafuta yenu. Eh? Mnakula tu mawese yenu watumishi. Eh? Lukumba, lukumba. Dunia ina mambo. Lukumba.
Sam. Samuel. Sam. Sam. Vipi kaka? Mbona umeondoka ghafla?
Emma, nenda ukamalizia mambo yako. Ukishamaliza mambo yako yote, hakikisha unakuja nyumbani tuzungumze.
Zingatia kauli iliyotoka. Hata mimi nitaacha mambo yangu, nitakusubiria kwa saa moja tuzungumze.
Kwani kimetokea nini jamani?
Pastor Ima.
Naam.
Mbona wageni wameondoka mapema?
Nafikiri watakuwa wamepata dharura kazini kwao, ila usijali, watarudi.
Pastor, umewakimbiza kweli wageni. Yaani tunawapenda sana na tumewafurahia. Waje siku za karibuni, wasichelewe sana. Ongee nao waambie tunawapenda na tumefurahi sana uwepo wao ndani ya kanisa.
Kweli wamelipendezesha sana kanisa letu, inabidi waambie warudi tena.
Pastor Ima, hakika mimi hao wageni nimeona ni wazuri sana na tumewapenda. Tuendelee kuungana nao.
Nafikiri wanaweza kawa wote. Kwa hiyo
Pale ndo kanisani kwenu? Na yule jamaa ndo unayefanya naye kazi ya utumishi?
Pastor Ima, hakika wewe ni mchungaji, sio huyu jamaa yako ni mshamba kweli. Wewe ulimaliza kwa kuambia waumini kuwa wanao nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha yao, alafu jitu unasimama na kuongea ujinga. Why?
Una kila sababu ya kufungua kanisa lako Na sisi tupo tayari kukusaidia kama hutojali.
Na hakika utakuwa na kanisa kubwa sana na utakuwa tajiri sana. Kisha utamjua Mungu wa kweli, si huyo wa kwenu unamwabudia kwenye kanisa kama banda la mbuzi. Alafu huyo jamaa yako, ngoja tumpe muda, anaonekana na kielele sana.
Ah, nipo tayari sana, nisaidieni na mimi nijikwamue.
Imani yangu ilokuwa nzito, ila kwa sasa namwamini Mungu. Ninayoyapitia ni mapito, na ndo siri ya nguvu ya imani. Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima.
Vipande vipande watawa dui kwa misha Bwana kawabariki, nani wa kuwashinda? Wana nguvu Bwana kapa. Ah! Ah! Mtumishi, eh? Fantastico, perfectico, eh? Perfecto. Mtumishi, ah, hivi karibuni nimesikia redioni kwamba kutakuwa na mechi kati ya Simba na Yanga. Sasa hii imenivuruga hii kidogo, sijajua hii mechi hii inachezwa lini. Unaweza kunipa taarifa kidogo kuhusiana na hii mechi inachezwa lini?
Maneno. Kwanza mimi sio mshabiki wa mpira, alafu sijui hata kama leo kuna mechi. Mimi naona kama hivi unanipotezea muda, hebu niache niondoke.
Sikiliza, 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 sikiliza. Mtumishi, relax. Sasa mtumishi, mimi nimesikia kuna chombo kimoja cha habari kimedai kuna tetesi kwamba baada ya hii mechi ya leo kuna timu moja itavunja benchi lake la ufundi. Yes, that it is. Na hii timu ilikaa kikao, walivyokaa kikao, na nimesikia kwamba wamepata mdhamini mpya. Huyu mdhamini ni hatari sana, dangerous, fantastic. Amekuja na mipango na mikakati mipya kwa ajili ya kunusuru timu. Yeah! Sasa moja ya mikakati aliyokuja nao kwanza kabisa ni kutengeneza kiwanja cha nyumbani. You get the point? Halafu hiyo kama haitoshi, mdhamini kajipanga kusajili wachezaji wapya wenye viwango vya kimataifa kwa gharama yoyote ile. Si kama utakuwa unanipata vizuri. Lakini hiyo kama haitoshi, mwekezaji kajiandaa kutengeneza sera madhubuti zitakazovuta mashabiki ili waweze kujaza uwanja wao wanapokuwa kwenye mechi zao. You get the point? Lakini nachokiamini ni kwamba hawa watu wamejiposition katika position ambayo itawafanya wao waweze kugrasp, kupata, kuongeza kipato cha kutosha kwenye timu zao. You get me? Sasa swali la kujiuliza, yani ni nani sasa? Kwa sababu najiuliza huyo mpinzani ataificha wapi sura yake? Hatari sana. Sasa sijajua kati ya Simba ama Yanga, Which is which? That's the question.
Mimi sijui bwana maneno. We kama unataka kujua, pita mtaani huko, zunguka zunguka, utapata majibu. Mimi unanisumbua, hebu niache, ngoja mimi niondoke.
Mtumishi, dunia hii mama, lukumba lukumba, dunia ina mambo. Sasa hii mechi ya leo, hii mechi ya leo ni kiboko. Mechi ya leo ni hot. Yaani wanasema mambo ni buri buri. Leo mambo sio buri buri. Leo mambo ni shubi dubi. Mambo ni shubi dubi. Ya, ngoja niwahi city nikapate matukio muhimu. Yes. Dunia.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Aya, wewe tena leo hiyo furaha yote ya nini mme wangu?
Mke wangu, naenda kuwa mchungaji mkubwa maarufu na mwenye ushawishi katika dunia hii.
Unamaanisha nini mme wangu?
Na wewe pia unaenda kuwa mama mchungaji mkubwa sana. Umaskini tumeuaga mke wangu. Tutatembelea magari na kila kitu kizuri ambacho unakijua wewe.
Hivi mme wangu, ni akili zako au umechanganyikiwa? Kwa ya maisha au ndani? Afu uje useme leo tutatembelea magari.
Sam ameniahidi kunijengea kanisa kubwa na kila kitu kinachohusika mle atagharamikia yeye mwenyewe. Na hivi ninavyokuambia, naenda kwa mchungaji George, naenda kuvunja mahusiano na yeye kwa sababu ile siku aliwakera sana ndugu zangu. Kwa hiyo kwaheri.
Mme wangu, kwa makini.
Subiri mama mchungaji. Pastor, kwa akili zangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote, nimeamua kufungua kanisa langu nikiwa na wale jamaa uliowaona leo. Alafu umewakera sana na kauli yako uliyoitoa leo kanisani. Alafu isitoshe, mimi na wewe hatuendani, hatufanani kwa chochote. Nimeamua kukaa mbali na wewe. Nafikiri umenielewa Pastor.
Pastor Ima, umepatwa na nini? Umemruhusu shetani umiliki moyo wako? Wewe bado ni kijana wangu tu.
Pastor, hivi ungelikuwa wewe ungeweza? Yaani anajitokeza mtu anatoa msaada kwa ajili yako, alafu unachukua jukumu, anajitokeza tu kachawi fulani hivi tu kanakuja kanaingilia kanaharibu kila kitu. Hiyo kitu inakuingilia kichwani hiyo? Ungekuwa wewe ungeweza? Pastor, mimi naona kama vile tumeshindwana. Kuanzia leo usinifuatilie, usinijue. Sawa?
Baba Suzi, nimesikia makelele kama kuna vitu havijakaa sawa. Kuna nini? Alafu kama nimesikia sauti ya Pastor Ima au nimesikia vibaya?
Mama Suzi, Pastor Ima shetani amemuweza.
Unasema?
Pastor Ima amesema kuanzia leo hataki undugu.
Pastor Ima ninamjua mimi, Baba Suzi?
Pastor Ima anasema anaenda kuanzisha huduma yake.
Jesus. Pastor Ima huyu ninayemjua mimi?
Kuanzia leo amevunja undugu, amesema hataki. Tusimfikirie na wala tusifahamu kuwa alishawahi kuwepo duniani.
Eh?
Tufute kumbukumbu.
Pastor, inatupashwa tufunge na kuomba juu ya Pastor Ima.
Hapo ndio umenena. Nakubaliana na wewe.
Ninaamini Mungu atatenda, Pastor.
Walile.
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 Unataka Mungu wetu akufanyie nini?
Mungu mkuu, nataka niwe mchungaji mkubwa duniani na niwe na mali nyingi na niweze kupata nguvu ya ushawishi.
Walile.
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 Sisi kazi yetu ni kumpa mtu chochote anachotaka, ila kama atatumikia. Je, uko tayari kutumikia?
Ndiyo, nipo tayari Mungu mkuu.
Walile.
Walile.
Ombi lako limekubaliwa. Inabidi tukuchape chapa yetu. Walile.
Walile.
Bakulu. Izimwe. Umugeni. Uyu pastor. Pastor. Walile.
Walile.
Chukua mahindi kadri uwezavyo, urushe ndani ya chungu hichi. Idadi ya mahindi atakayoingia ndani ya chungu hichi ni idadi ya miaka yako utakayoishi. Nahisi umenielewa. Walile.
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 Ndani ya mwaka mmoja utakaoishi utapata kila kitu utakachokihitaji. Walile.
Walile.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ndani ya mali utakazozipata, ndugu yako mama yako hatakiwi kuzitumia, wala mama yako hatakiwi kupajua kwako. Umenielewa? Walile.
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 Walile. Walile.
Walile.
Walile.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo sio kwa uwezo wangu. Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo.